La vijana ni yule yule wenu, si mwingine M Hussein Fortune Graphics. Na leo nimeweza kukutana tena na kijana mwanzilishi ama mwanaharakati wa biashara yake binafsi ambaye anatambulika kama Costa. Tuko katika mtaa wa Bakarani ambapo ni Mombasa County vile vile 001. Mambo vipi ndugu yangu Costa?
Safi kabisa, nashukuru.
Tukianza katika tamasha letu la vijana, kama nilivyoweza kuwatanguliza kuwa niko na kijana mwenzangu Costa ambaye ni mwanaharakati wa biashara yake binafsi. Costa, wewe unatambulika kwa majina mengi sana, wengine hata mnayasahau. Costa ama zaidi wa zaidi ya nusu.
Zaidi ya nusu.
Asante sana. Nikiweza kuperusha swali langu la kwanza, Costa wewe ni nani?
Kwa majina nilikuwa na wazazi, majina yangu kamili naitwa Omar Kasim. Na kwa majina ninayojulikana mitaani sana sana ni Costa, na almaarufu lingine watu wapenda sana kuniita zaidi ya nusu. Na mimi mwenyewe pia nafurahia kuitwa hivyo.
Oh, asante sana. Naam, ndio kama tuliweza kumsikia ndugu yetu Costa hapa kuwa anaitwa Omar jina lake sahihi. Labda Costa, leo tukianza kuzungumza kuhusu vijana. Tumeona katika siku hizi za nyuma kumepitia maafa mengi sana, na ikisemekana kuwa ni vijana wenzetu wanaweza kufanya maafa kama haya, kama ugaidi mitaani ama uwizi mtaani ama pia wakijihusisha na madawa ya kulevya. Wewe kama kijana labda unaweza kupeleka, wewe kama kijana kwa siku za nyuma hivi tuliweza kuona maafa mengi yakitokea, na ikiwa inasemekana ama lawama zikipewa kuwa ni vijana ndio wenye kufanya maafa kama haya, kama ugaidi mtaani ama uwizi wa mabavu, ama pia tunaona wanajihusisha na mihadarati ambayo inawasukuma kufanya mambo kama haya. Wewe kama kijana labda unaweza kupeleka rambirambi gani kwa
Mimi kama kijana, changamoto kubwa sana na labda kitu ambacho naweza kuambia vijana wenzangu ambao wako nje mitaani huko ni kwamba pindi unapomaliza shule ama kama umekosa karo ya kuendelea na shule, si sahihi sana kujiingiza katika mihadarati. Unafaa unawafuata wahusika, ama kama labda wewe mwenyewe una wazazi wako unaweza kuwaambia kitu wakakuelewa, tafuta kiwango kidogo cha pesa at least uanzishe, hata kama ni biashara yako wewe mwenyewe binafsi, kitu ambacho kitaweza kukufanya uwe kama mtu, usiwe kama mnyama ambaye hajulikani yuenda wapi wala yuala nini kwa siku. So ni kitu kizuri sana mtu akijichanganya kulingana na situation ya pale kwao, awe ana kitu ambacho yokifanya cha kumdumisha kimaisha, kama kumnunulia chakula, kinywaji, ama kumnunulia hata nguo, kuliko uchukue kitu cha mtu uende ukauze, itakuwa sio vizuri sana na haileti picha nzuri.
katika hiyo nini mazungumzo yako umesema kuwa vijana waweze kufanya kazi kwa wapate pesa kidogo, lakini naona swala kama hili kidogo ni tetesi na ni swala ambalo ni la kuangaziwa sana kwa kijana kupata kazi akiwa ni umri baada ya kumaliza shule. Nadhani hili ni challenge kwa kubwa sana. Sijui kwa wewe kama unaweza kuitatua, kama vile wewe ni mwanaharakati wa biashara yako binafsi. Je, labda unaweza kuwafanua akili kuwa ni vipi wanaweza kufanya ili waweze kuwa na kazi yao binafsi?
Siku hizi nadhani kuna vitu vingi vimerahisishwa sana. Kuna vikundi tofauti tofauti, kuna youth funds ziko katika government. So ni jambo tu la kufuatilia ni kitu gani unataka kufanya na ombi lako ulipeleke mahali sahihi, kuliko ukae useme hakuna kazi na hakuna kitu ambacho wafanya. Hakuna step yoyote umechukua, umekaa tu umejiambia hakuna kazi. Hauwezi saidika kiupande huo. Ni ujue siku hizi kuna youth funds. Nenda kwa CDF ama kwa kiongozi yoyote ambaye yuko kwenye eneo lenu, jielezee. Kila kitu ni kujieleza. Ukijieleza na uhakika utapata msaada. Lakini ukikaa bila kujieleza utabakia tu hivyo hivyo mtaani.
Asante sana. Ni kweli ukikaa bila kujieleza na kufuatilia mambo kama hayo utakuwa ni mwenye kuathirika. Na kwa hivyo tunaweza kusema kuwa viongozi ni watu wa kubwagiwa lawama kwa sababu vijana pia katika mitaa ama katika mji wameweza kuwa wanadidimisha mji, kwa sababu mimi naamini kuwa vijana ni asilimia kubwa ya vijana ndio wanaweza kukupatia mji motisha. Je, kwa wewe unaona viongozi ni watu wa kubwagiwa lawama?
Kitu ambacho watu wafaa waelewe ni kwamba kiongozi pia ni binadamu. Kwa hiyo hakuna vile iweza kuridhisha watu wote kwa pamoja. Kila mtu anakuwa na nafasi yake katika kila jambo. Kwa hiyo kumlaumu sana kiongozi haitaleta manufaa yoyote wala haisaidii na kitu chochote. Jaribu ifail ama jaribu isiwezekane, alafu jua wafanya nini after umejaribu. Sio ukae useme mwenzangu alikwenda hakufanikiwa na mimi siwezi kwenda. Hapo utakuwa hujajisaidia bado.
Ni kweli kabisa, asante. Na nikiweza kumalizia katika mazungumzo yetu Bwana Costa ama Bwana Omar, juzi tuliweza kusikia matamshi ya mwenyekiti wa nchi kama hii Kenya, President Uhuru Kenyatta aliweza kusema kuwa vijana wengi ndio huwa ni waanzilishi wa kuiba pesa katika mamlaka. Na pia tumeweza kushuhudia kuwa amemjaribu kumpa kazi huyu Modi Aor.
Ambao ni mzee sana, karibu takriban miaka 90 hivi, kuwa yeye ndo ataweza kuongoza vijana. Je, haya matamshi kama haya yameathiri vijana ama yamekuathiri wewe kama kijana?
Mimi kama kijana kiupande mwingine nimeathirika kwa sababu kulingana na hiyo kauli yake inamaanisha hakuna ofisi nyingine inaweza enda labda nikatafuta kazi ambayo labda yeye ana uwezo wa kunipa mimi kazi nikapata, kwa sababu yeye katika nafsi yake ashajiwekea kwamba vijana ni waizi, hawezi ku manage pesa, kitu kama hiyo. So kiupande mimi imeniathiri, ama kijana mwingine yoyote imemwathiri kwa kuwa hawezi kwenda kwake akapata kazi labda ama akapata nafasi ya kufanya kazi. Na kitu kingine ni kwamba hawa wanaopewa pesa mara nyingi ukiangalia ofisi nyingi sidhani kama ni vijana ambao wako hapo juu. Mara nyingi huwa ni watu wakubwa. So hawa ndio wenye kupoteza pesa, labda wawasukumie vijana hizo lawama. Na watu ukiangalia hizo stori za kuibiwa pesa hazijaanza leo wala jana, ni stori zilikuwa, na hiyo ndio shida kubwa sana katika nchi yetu. So yeye kama yeye ndio atakana ajue wapi waondoa na wapi warekebisha, ili jambo kama hili liweze kuondoka.
Basi asante sana, nimefurahia kuwa na wewe leo. Karibu tena Bwana Costa.
Mimi nashukuru sana.